Mpendwa mtazamaji, nyuma yangu ni hostel ya Kardinali Rugambwa ambayo kwa takriban miezi miwili tumekuwa tukifanyia ukarabati. Hivi unavyoona sasa hivi hapa nyuma yangu ndio muonekano wa sasa wa jengo hilo baada ya kufanyiwa ukarabati mkuu. Niendelee kuwashukuru wale wote ambao wamehusika katika kulikarabati jengo hili. Kwa namna ya pekee ni mshukuru Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Wahashamu maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa mchango wao mkubwa ambao umetuwezesha kulikarabati hili jengo. Niwashukuru na Watanzania wote waamini wa Katoliki popote pale walipo ambao wamechangia kwa hali na mali hata kuhakikisha kwamba jengo hili linafikia mahali tunapoliona hivi sasa. Tumelipaka rangi, tumeboresha miundombinu mbalimbali kama tutakavyokwenda kuona ndani hivi punde. Mpendwa mtazamaji, tukiwa katika harakati za maandalizi ya mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA, sasa hivi tumeingia ndani ya jengo ambalo hapo awali nilikuambia tumelikarabati kwa takriban miezi miwili na sasa ndio limefikia ukamilifu wake. Kama nilivyokwisha dokeza katika vipindi vilivyopita, tumefanya ukarabati mkubwa kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji, umeme na mingine yote yanafanyiwa maboresho makubwa. Tumepaka rangi upya, tumeweka milango mipya na sasa vyumba hivi vimeshaanza kukaliwa na watu. Na hivyo nitakuonyesha baadhi ya vyumba ambavyo tayari watu wameshaingia na sasa kila kitu kimekwisha kamilika. AMECEA ipo karibu kabisa. Kuanzia tarehe 8 mwezi ujao tunatarajia kuanza kupokea wageni. Ufunguzi rasmi utakuwa ni tarehe 10 ambapo tutafanyia katika viwanja vya Benjamin Mkapa na tarehe 10 hiyo mwezi wa 7, na tutahitimisha mkutano wa AMECEA tarehe 17 mwezi wa 7 katika viwanja vya Msimbazi. Hivyo ninapenda kualika nyote muweze kushiriki katika mkutano huo, lakini bado wewe waweza kuchangia kwa ajili ya kufanikisha mkutano huo kwa njia ya lipa namba 5556667. Kwa hiyo 5 ziko 3, 6 ziko 3, 7. Na pale ukishatuma muamala wako utakuja ujumbe sadaka TEC AMECEA 2022. Huu ndio mwonekano wa chumba ambacho sasa kimekwisha kamilika na wageni wetu tayari wameshaingia kwenye vyumba hivi. Kumbuka kwamba vyumba hivi awali nilipoanza kukuonyesha nilikuonyesha mageuzi makubwa ambayo tulikuwa tukiyafanya, ukarabati mkubwa ambao tulikuwa tunayafanya. Tuliondoa louver windows na tumeweka aluminium, tumepaka rangi upya. Milango iliyokuwepo hapo awali ilikuwa ni ya chipboard, sasa hivi tumeweka ni hard timber. Tumeweka mifumo ya umeme, tumeweka taa ambazo zina mwanga zaidi na tumeweka viyoyozi ambavyo ni vya kisasa zaidi. Kwa hiyo kuna muonekano tofauti kabisa. Tumekuwa kwenye ukarabati wa majengo hili kwa takriban miezi miwili na sasa ukarabati umekamilika. Sister, una nini la kusema kuhusu shughuli nzima iliyofanyika na muonekano sasa, muonekano mpya wa jengo hili?
Kwa ujumla, mimi nawashukuru wale wote ambao wameweza kuchangia kwa michango yao mbalimbali ambayo imeweza kuwezesha jengo hili na kaweza kuonekana jinsi lilivyo. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha wale wote ambao walishiriki kwa namna mbalimbali na ya pekee kwa ajili ya kufanikisha haya. Jengo hili limekuwa vizuri sana, limeboreshwa kwa namna nyingine ya pekee. Hivyo wageni wetu watapata nafasi ambayo itawawezesha kukaa vizuri na wakajisikia nyumbani.